Ambalo lililenga kutupatia uelewa juu ya umaskini na utajiri. Na kama mnakumbuka, nilianza na swali lililoonyesha kwamba wengi hatujui, yaani hata status yetu ya kiuchumi hatuijui. Maana niliuliza nani ni tajiri? Hakuna aliyenyoosha mkono, ni mimi tu nilinyoosha mkono. Yaani wengine hawakujua kama ni matajiri. Lakini nikauliza swali la pili, nani ni maskini? Hakuna aliyenyoosha. Hii ikaniambia kwamba hatujui status yetu ya kiuchumi. Sasa kama hujitambui hivi, unawezaje kutoka hapo ulipo? Kwa hiyo tukaonyesha kwamba hilo ni tatizo namba moja la kutufanya tuendelee kuwa nani? Maskini. Kwa nini? Hatujitambui, kama ambavyo Pastor Manigina alitoa lile fundisho. Na hivyo tukajifunza na kuelimishana umasikini ni nini na ni kwa nini ni masikini, lakini tukaona pia utajiri. Lakini baadaye tukajifunza chaguzi mbili tuzifanyazo katika maisha. Chaguzi ngapi? Mbili. Chaguzi wa kwanza ni kuficha umasikini. Na tukajifunza kwamba huu uchaguzi wa kuficha umasikini, yaani unaweza kujikuta tu umeuchagua hata bila kujua, kwa sababu sehemu kubwa ya jamii ndiko iliko, na kwa sababu wengi tunakopi maisha, unajikuta na umechagua kuficha umasikini. Lakini uchaguzi wa pili ilikuwa ni kupambana na nini? Na umasikini, ambao huo ndio uchaguzi sahihi. Ukichagua kupambana na umasikini, maana yake unaweza kuondokana na umasikini. Na tukaona maisha ya kuficha umasikini na maisha ya kupambana na nini? Na umasikini. Lakini baadaye tukajifunza ile jioni kuufikia uhuru wa kiuchumi na kifedha. Kwa hiyo tukaona namna ambavyo unaweza kupanga na kutekeleza mipango yako hadi kufikia uhuru wa kiuchumi. Sasa leo tutakwenda kutazama kanuni chache ambazo zinaweza kutuongoza na kutuwezesha kufikia matarajio yetu ya uhuru wa kiuchumi na kifedha. Kama ambavyo nilisema, haya yote tunayojifunza ni mambo mazuri yanayoweza kutusaidia kufikia hayo malengo, lakini kuyaishi ni kazi ya ziada, inahitaji kujikana nafsi.
Akaunti yangu yote ndio
Kwa nini kujikana nafsi?
akaunti
Maana kama ni kijana, mzazi akubali.
hiyo ndo bado sijaiona, ndio maana nilikuwa nataka ni upload hizo video sasa kwenye simu zinakuwa kubwa sana, inachukua muda mrefu.
Yaani kama ni kijana, kuyaishi hayo tuliyojifunza, utakutana na wazazi wako hawakubali hayo maisha. Kwa nini hawakubali? Hawaelewi. Lakini kama ni mtu mzima umeoa, mke akubali, watoto wakubali, lakini hata jamii haikubali. Jamii kubwa inatamani ule mtindo wa kuficha umasikini, unaonekana ndio mtindo bora, na ndio wengi tunaelekea huko. Kwa hiyo sasa leo tunaenda kutazama kanuni kadhaa ambazo zinaweza kutusaidia kimsingi kufikia hayo malengo ya kufikia uhuru wa kifedha. Sasa kanuni ziko nyingi, ila leo mimi nitazungumza kanuni tatu tu. Kanuni tatu ambazo kwa hizo unaweza kufikia malengo. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya 60-20-20. Inaitwa the 60-20-20. Ndio kanuni ya kwanza hiyo. 60-20-20, yani 60-20-20 ni nini? Hii ni kanuni ya usimamizi wa fedha ambayo inasema kwamba unapaswa kugawanya mapato yako katika mafungu matatu. Mapato yako yale unayoyapata, iwe ni kwa wiki, kwa siku, kwa mwezi, unapaswa kuyagawanya katika mafungu mangapi? Matatu. Fungu la kwanza ndio hiyo 60, asilimia 60 ya mapato yako. Hiyo unaitenga kwa ajili ya matumizi ya lazima. Na tulijifunza matumizi ya lazima: chakula, mavazi na malazi. Lakini hayo nayo tunayasema kwa kiasi.
Maana hata hayo matumizi ya lazima usipoyadhibiti unaweza ukajikuta umepindukia kwenye anasa. Unajua hata kula nako unaweza kula kwa anasa, si kama unalijua hilo. Kwa sababu madaktari, najua kuna watu wanaosomea taaluma za udaktari hapa wanaweza kujua vizuri kwamba swala la chakula unapaswa tu kuzingatia yale makundi muhimu ya chakula. Basi upate chakula cha protini, si ndio? Chakula cha kujenga mwili, cha kulinda mwili na cha kutia nini? Kutia nguvu. Si basi. Kwa hiyo maana yake nini? Ili upate chakula cha kujenga mwili sio lazima utumie 10,000. Yaani unaweza ukatumia 500 ukawa umekula chakula cha kujenga nini? Cha kujenga mwili. Lakini mwingine anaweza akapata chakula cha kujenga mwili kwa 100,000. Ingawa wote mmepata kile ambacho mwili unahitaji, ila kwa gharama tofauti. Kwa hiyo sasa ili uweze kwenda sawa sawa, maana yake hiyo 60% ya mapato yako itengwe kwa ajili ya matumizi ya lazima. Chakula, kama umepanga kodi, usafiri wa kwenda kwenye shughuli zako, igharimiwe na hiyo 60%. 20% unaitenga kwa ajili ya akiba na uwekezaji, saving and investment. Halafu fungu la tatu, 20% ili linatengwa kwa ajili ya matumizi ya ziada. Sasa hili ndio unaweza ukatumia kwenye burudani na mengineyo. Unajua maburudisho ni sehemu ya maisha na pia ni muhimu, kwa sababu usipokuwa na fursa ya kuburudika unaweza kukumbana na tatizo lingine la mental health. Kwa hiyo ndio maana na lenyewe inabidi kuwe na kitu umetenga. Kwa hiyo kuburudika sio dhambi. Na ndio maana kuna wimbo kwenye vitabu vyetu vya nyimbo tunaimba anasa halisi, si ndio? Kwa hiyo hata mbinguni tutafanya anasa, ila ni anasa halisi, sio bandia. Kwa hiyo sio dhambi. Kwa hiyo unapofanya anasa, ni anasa iliyo budget, ni budgeted, si ndio? Ndio maana kwenye hii kanuni ya 60 20 kwa 20 kuna budget hiyo, kuna 20% ina address burudani, zawadi, si ndio, misaada na chochote ambacho hakiko kule unaweza ukakiweka hapo. Sasa kanuni hii ni muhimu sana ukiwa nayo kuitumia. Ukichagua kutumia hii, faida zake inasaidia kudhibiti matumizi yako na kuokoa fedha, inakusaidia kuwekeza na kujenga uwezo wa kiuchumi au kifedha, na inaweza kukufikisha kutengeneza utajiri. Inakusaidia kufurahia maisha na kufanya matumizi ya ziada. Jambo la msingi, ukishachagua hii, namba moja inakuwa ni nini? Ni ile 20% ya akiba na uwekezaji. Yaani ukipata tu, yaani ukiipata hiyo ndio namba moja. Unatoa hiyo 20 inaenda mahala husika. Alafu ndipo sasa ile 60% unapanga sasa namna ya kutumia mahitaji yako ya lazima yote unayoona ni ya lazima na ya muhimu, hiyo itoshe. Jinsi ya kutumia kanuni hii, unafanya tathmini ya mapato yako na kugawanya katika mafungu matatu. Unafanya tathmini ya mapato yako, iwe ni kwa siku, iwe ni kwa wiki au kwa mwezi. Unafanya hiyo tathmini. Ukishafanya tathmini, unagawanya hayo mafungu matatu. Halafu unaweka malengo ya kifedha na kufuata hiyo kanuni. Lakini baada ya hapo unajaribu kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, kwa sababu kweli ni kwamba utagundua utakapoanza kupanga matumizi ya ile 60 iliyobaki, utagundua haitoshi, si ndio? Sasa kama haitoshi, una review kipi unadhani ukikiondoa hakiathiri maisha, unaondoa mpaka pale hiyo 60 Itakapofanya nini? Itakuwa imetosha. Yaani kwa maneno mengine, kama ulikuwa umepanga kununua nguo kila mwezi, unaweza ukalazimika kununua nguo mara moja kwa mwaka. Na kimsingi hutakufa. Si ndio? Tayari unakuwa umelai within the budget. Lakini unafuatilia matumizi yako. Wakati unapoendelea kutumia unafuatilia kuona. Kila unapoona tumizi ambalo sio la lazima, unaachana nalo. Yaani kabla hujatumia utajiuliza, hivi ni lazima hili tumizi nilifanye? Yaani nisipolifanya nini kitatokea? Nitaugua? Nitakufa? Yaani ni shida gani itanikabili nisipolifanya? Ukiona hakuna shida yoyote utakayokumbana nayo, hilo tumizi unalifuta. Na ukilifuta, mwisho wa siku unaweza kukuta kwenye ile 60% uliyopanga umebaki na ziada. Hiyo ziada unaiadjust tena, unairudisha kwenye nini? Kwenye akiba na uwekezaji. Kwa maana yake una adjust formula yako, kanuni yako. Na kwa kwenda hivyo mpaka pale ambapo utafika mahali umeona sasa hapa nimefikia uwezo wa kuendelea na kanuni. Kwa hiyo kanuni ya 60 kwa 20 ni njia rahisi nzuri ya kudhibiti fedha zako na kufikia malengo ya kifedha. Sasa watu wengi hawana kanuni kwenye maisha. Yaani yeye maisha yake yanategemea kila alichopata. Yaani kama anafanya biashara, siku akipata faida, chukulia mfano anauza nyanya. Siku hiyo ameamka biashara imekaa vizuri. Amenunua tenga lake la 100,000, amefika sokoni ameuza, mwisho wa kuuza amepiga hesabu mauzo yake ni 200,000. Kwa hiyo amepata faida shilingi ngapi? Wamepata faida shilingi ngapi? Wengi watasema 100,000. Ukweli sio kweli kwamba amepata 100,000. Na hapo napo huwa ni shida ya kujua faida. Hiyo ndio ni changamoto nyingine kwa wafanyabiashara. Haiwezekani kwa sababu tenga alinunua 100,000, si ndio? Lakini unaweza kukuta kuna mtu alimbebea lile tenga, alimlipa. Lakini hilo tenga wakati ananunua alisafirisha, si ndio? Si ndio? Alimlipa. Lakini wakati anaenda kufanya hiyo shughuli ya kununua, huenda alikunywa chai, ye mwenyewe alipanda daladala, ye mwenyewe alikula chakula cha mchana. Hizo zote ni gharama. Kwa hiyo hizo zote lazima zitolewe, ndipo uhesabu faida. Sasa wengi hawajui hilo kwenye biashara. Yeye anajua tu nimenunua 100,000, nimeuza, mwisho wa siku ya mauzo nimepata 100,000. Anajidanganya ana faida 100,000. Kwa hiyo ana celebrate, anachukua 30,000, anasherehekea. Kumbe ukweli ni kwamba faida ilikuwa ni 40,000 huenda. Tayari ameshapata hasara, si ndio? Kwa hiyo lazima hilo kulijua. Lakini chukulia sawa, amepata hesabu yake, amepata faida hizo zote amezingatia, amegundua faida ni 60,000. Sasa kwa sababu hana mpango wa maisha, yeye anafanya sherehe. Hizo 60,000 atanunua chochote anachokutana nacho. Na mwisho wa siku ile faida yote imefanya nini? Imetumika. Unajua madhara yake ni nini? Siku ambayo ataenda kununua akaja kuuza, biashara ikawa mbaya, akapata hasara ya 20,000 kwenye mtaji, ndio ameondoka kwenye biashara. Kwa nini? Hawezi tena kununua kile alichokuwa ananunua. Lakini angelikuwa na mpango wa kuweka akiba, angebaki. Maana ile akiba aliyoweka angekuja kujazia kwenye mtaji wake, anaendelea na biashara yake na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na kanuni. Kanuni nyingine ya pili, hiyo ilikuwa ni 60 20 20. Kanuni nyingine ni kanuni ya 40 20 20 20. Hii ni kanuni ya usimamizi wa fedha ambayo inasema kwamba unapaswa kugawanya mapato yako katika mafungu mangapi? Manne. Fungu la kwanza 40%. Fungu la pili 20%. Fungu la tatu 20%. Fungu la nne 20%. Sasa baada ya kupanga hivyo, 40% inaenda kutumika kwa matumizi ya lazima. Sitafafanua kwa sababu nilikwisha fafanua matumizi ya lazima. 20% inaenda kwenye akiba na uwekezaji. 20% inaenda kwa matumizi Ya kiimani. Waadventista wa Sabato tunatoa zaka na sadaka, si ndio? Kwa hiyo kama wewe ni Mwadventista, Mkristo au dini yoyote, hiyo unaitumia kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya nini? Ya kiimani. Kama nilivyosema kwetu Waadventista zaka na sadaka, si ndio? Alafu 20% ni kwa ajili ya mambo ya dharura. Yaani hiyo ni dharura, magonjwa, matibabu, yaani vitu ambavyo haviji kwa mpango, lakini labda misaada. Tunaishi kwenye jamii zetu za Kiafrika, extended families, ndio? Mtoto wa mjomba amekwama ada, unapaswa kumsaidia, maana yake hilo fungu ndio linatumika kwa ajili hiyo. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo inakusaidia kuwa na mpango. Nakumbuka tulipokuwa kwenye mapumziko kule, kuna watu walikuwa wananiuliza, wanasema sasa umeweka mpango wako, lakini mara mtoto wa mjomba, mara si nani, unafanyaje? Sasa kwa mazingira yetu ya Kiafrika, hii inaweza ikawa kanuni nzuri zaidi, kwamba unakuwa na bajeti kwa ajili ya kushughulika na hayo. Kwa hiyo haiathiri mipango yako. Kwa hiyo ikiwa kuna ndugu wa karibu anahitaji msaada na umeasesi kwamba kweli ni anahitaji huo msaada wa fedha, maana sio kila msaada ni fedha, si ndio? Lazima pia uwe na uwezo wa kuasesi. Yaani mtu anaweza akaja na changamoto, yeye ameshasema msaada anaohitaji ni nini? Ni fedha. Lakini ukiuasesi unaweza ukagundua hata hahitaji kupewa fedha, anahitaji tu kupewa mawazo, na hayo mawazo yanatatua tatizo lake. Kwa hiyo sio lazima tukimbilie kuwapa fedha. Asesi kwanza, kweli hiyo changamoto aliyo nayo inahitaji fedha au inahitaji mawazo? Kwa hiyo huo unakuwa ni kanuni ya 3, 40, 20, 20, 20. Faida zake, inakusaidia kudhibiti matumizi yako na kuokoa fedha, inakusaidia kuwekeza na kujenga uchumi wako na kukuza utajiri, inakusaidia kufikia malengo ya uhuru wa kifedha, lakini pia inakuwezesha kufurahia maisha kwa kufanya matumizi mengine ya ziada. Kanuni ya mwisho ambayo ni kanuni ya tatu. Nimesema ziko nyingi, ila mimi nimechagua kueleza hizi tatu. Ni kanuni ya 50, 20, 20, 10. Hii ni kanuni ya usimamizi wa fedha ambayo inasema kwamba unapaswa kugawanya mapato yako katika mafungu mangapi? Manne, kama ile ya pili, ambapo 50% hii inaenda kushughulika na matumizi ya lazima, 20% akiba na uwekezaji, alafu 10% matumizi ya ziada, 20% nyingine matumizi ya ziada kwa maana ya burudani na vitu kama hivyo. Lakini 10% inakuwa maalum. No, 20% ni matumizi ya kiimani, sawa, ambayo inaweza kuwa zaka, sadaka, misaada na vitu kama hivyo. Lakini 10% hii unakuwa umeitenga maalum kwa ajili ya misaada na mambo ya dharura. Kwa hiyo maana yake 50% ya mapato yako unaitumia kushughulika na mahitaji ya lazima yale ya msingi. 20% akiba na uwekezaji. Kwa hiyo 20% ya mapato yako yote kwa kila siku yanakuwa yanatunzwa kwa ajili ya akiba na uwekezaji. Kwa hiyo 10% sasa ndio inashughulika na hayo ya dharura. Kuna ugonjwa, kuna shida, kuna mtu unatakiwa kumsaidia, chochote ambacho ni cha dharura unaona ni cha muhimu, unatumia hiyo sehemu ya pesa. Na faida zake, inakusaidia kudhibiti matumizi yako na kuokoa fedha, inakusaidia kuwekeza na kujenga utajiri, inakusaidia kufurahia maisha, inakusaidia kutoa sadaka na kusaidia wengine. Sasa kwenye maisha yako ukishakuwa na mkakati wa namna hii, ni rahisi sana kusonga mbele. Ni rahisi. Yaani kila kitu kiko bajeti. Kwa hiyo 20% yako wewe Mwadventista, yani hata upate shida. Ukipata 20% Unawasiliana na mwazini wako wa kanisa, na siku hizi tuna makanisa mengi yana akaunti za benki, yanalipa namba. Kwa hiyo ni rahisi tu, wewe unalipa kama ni kwa benki, unamtumia silipu mwazini na kumpa maelekezo. Hiyo ni zaka na sadaka. 20% nyingine ile ni ya uwekezaji, na yenyewe unaweka mahali husika. Alafu sasa unapambana na ile 50% ya matumizi yako ya kila siku. 10% nayo umeshaiweka mahali. Umeona? Kwa sasa athari yake utaipata hata ikijitokeza lolote, maana kila kimoja kina bajeti na kimewekewa utaratibu. Kwa hiyo hata ni mtoto wa shangazi amefanya sio shida gani, umeona ni ya msingi, ile 10% unayokusanya itakusaidia kufanya hiyo. Lakini unaweza ukasema suppose hitaji ni kubwa kuliko hicho nilichosema. Sio lazima, unasaidia kile unachoweza. Unasaidia unachofanya nini? Unachoweza. Yaani wewe una mtoto anataka kunyonya, ila bahati mbaya wewe una maziwa ya kunyonyesha, utanyonyesha? Hautanyonyesha kwa sababu huna. Kwa hiyo na hapa ni hivyo hivyo, unasaidia kutoka kwenye bajeti yako ya kusaidia. Ikiwa imeisha, jibu ni kwamba huna. Kwa hiyo inakuwa imekaa vizuri. Sasa kitu ambacho sasa nataka kukieleza cha mwisho, halafu leo niruhusu maswali, ni namna sasa ya kuweka akiba na kuwekeza. Leo watu wengi wana, kina mama wana vikoba, si ndio? Wanawekeza kule kwenye vikoba. Wengine wafanyakazi nimewaona wana ikifika mwisho wa mwezi wamewekeana utaratibu, labda wako 10. Kwa hiyo ni 100,000 moja. Kwa 100,000 yangu tunampa mtu mmoja laki, kama tuko 10, kwa hiyo kila mtu ana share. Hizo zimetumika. Mimi ushauri wangu nawaambia hizo zote zina riski kubwa, kwa sababu inategemea uaminifu wa mtu, na uaminifu wa mtu ni dynamic. Yaani unavyomuona uaminifu wake leo, huwezi kupredict kesho utakuwa vile ulivyo. Yaani watu wanabadilika, na hiyo ndio riski kubwa. Sasa mimi nawashangaa wasomi wanafanya vitu vyenye riski wakati zipo sehemu ambazo hazina hiyo riski, si ndio? Leo kwenye mobile application kuna M-Wekeza. Sio kama mnaijua wale wenye simu. Si mnaisikia? M-Wekeza ni application kama unavyoona M-Koba. Sawa? Yaani ile ni mobile banking system. Wamekuja na hiyo product M-Wekeza. Unawekeza na kiwango cha chini nadhani ni 1000 kama sikosei. 1000. Kwa hiyo unaweza ukaweka huko. Unafungua akaunti yako kwa simu, unaweka kule. Na kule ni salama kwa sababu mobile company ya mobile banking ya Voda, watunza amana yao ni Tanzania Commercial Bank. Ndio wanatunza hizo hela. Kwa hiyo iko salama na iko insured. Kwa hiyo unaweza ukaweka huko kama ni kiasi kidogo. Lakini mabenki yetu yanazo, benki zote zinazo akaunti maalum. Unaweza ukaenda benki yoyote ukafungua akaunti yako maalum kutegemea na malengo ulionayo kwa ajili ya hiyo akiba unayoweka. Unaweza ukasema ukaenda mahala, kwa mfano ukaenda NMB, ukaambia nataka kufungua akaunti yangu ya malengo maalum, utaulizwa ya miaka mingapi? Sema labda ya miaka 5. Wewe unakusudia miaka mingapi? 5. Kwa hiyo maana yake akiba unayoweka huko hauruhusiwi kutoa mpaka hiyo miaka 5 tarehe husika ifike, ndio unaenda kutoa na faida yake yote. Kwa hiyo haina makato yoyote. Haina makato yoyote. Ila nadhani NMB wana faida ya 7% kwa mwaka. Kwa hiyo huko umewekeza. Lakini unaweza kuweka miaka 10 kutegemeana na malengo ulio nayo. Lakini sehemu nyingine ukiacha commercial bank, kuna taasisi za uwekezaji. Kwa wale waajiriwa watumishi wa umma, kuna Watumishi Housing, ni taasisi iliyokuwa inajenga na kuuzia nyumba watumishi kwa gharama rahisi. Lakini sasa wameanzisha uwekezaji wa watumishi wa umma, mfuko wa uwekezaji.
Ambao ule wao kupitia ule mfumo wa utumishi, wale walioajiriwa wanaweza kujua, unaitwa PEPMIS. Unaweza ukaingia kule ukafungua akaunti na ukaweka maelekezo, hela zako zikawa zinakatwa moja kwa moja zinaenda kule, na wenyewe una faida ya asilimia kama 1 kwa mwaka. Lakini kuna mfuko mwingine maarufu ambao huu ni wa miaka mingi. Binafsi mimi niliufahamu mwaka 1993. Wakati huo ulikuwa wimbi, umebadilishwa kidogo jina, lakini mfuko ule ule. Na kwa sababu ya utoto hata sikuelewa, sikufuatilia. Na bahati mbaya au nzuri nilipelekwa na tuliokuwa tunasoma wote. Yeye tayari alikuwa amewekeza kule. You can imagine mwaka 93 alikuwa amewekeza. Kwa hiyo alikuwa anapata kipato chake anapeleka kule. Unaweza ukafikiri saizi anamiliki mamilioni mangapi? Tangu mwaka 93. Na mimi nimekuja kuelewa baadaye sana. Huu ni mfuko ambao ni wa serikali, uko chini ya Wizara ya Fedha. Sawa? Una mifuko kama mitano. Ule mfuko unaenda unafungua akaunti, unatunza huko hela zako. Kwa hiyo unaweza ukaweka huko kama saving ya kawaida, na mifuko mingi inatoa faida inayokaribia 1% kwa mwaka. Na hakuna gharama yoyote unakatwa, yoyote hakuna. Unajua kwenye benki wanakukata sijui hela sijui ya ukitoa wanakata, si ndio? Na kuna matozo ya serikali. Kule hakuna tozo ya serikali, hakuna makato yoyote. Na hata unapochukua hela yako ile faida haukatwi kodi. Unaona? Unajua kwa kwingine wanakukata kodi, eh? Si kama unajua. Yaani hiyo faida utakayo accumulate lazima itakatwa kodi. Lakini UTT haikatwi chochote, unaichukua kama ilivyo. Na ukitoa hela yako unaichukua kama ilivyo. Yaani kama ulikuwa umeweka milioni 5 kwa miaka 5, ukienda kuchukua milioni 5 unatoa milioni 5. Unaona? Na faida yake yote. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni mahala pazuri pa kuwekeza. Na faida ile unaiona. Na actually kama ukiwa na ile app yao, siku yoyote unaweza ukacheki ukawa unaona hela zako zinavyoongezeka. Kwa sababu hiyo faida inalipwa kwa mwaka, lakini inakuwa calculated daily. Kwa hiyo kama uliweka jana 100,000, baada ya siku 3 ukiangalia ile hela utakuta 100,000, utaona nyongeza ile. Na kutoa fedha wao unajaza tu fomu kwenye ofisi zao, unaweka pale, na hiyo hela inalipwa ndani ya siku 10 za kazi. Kwa hiyo ni kama ndani ya siku 14 inakuwa imeingizwa kwenye akaunti uliyoelekeza iingizwe. Na baadhi ya mifuko ukishafikia kiwango fulani cha hela unaweza ukawa unapata gawio. Kuna mifuko inatoa gawio kila baada ya miezi 6, hiyo faida wanakupa kama ukitaka kwa miezi 6, maana yake mwezi wa 6 na Disemba. Lakini kuna baadhi ya mifuko gawio wanatoa kila mwezi ukifikia kiwango fulani. Unaona? Unapata gawio. Sasa maana yake nini? Hii inaweza kuwa sehemu nzuri ya kutengeneza kile kipato tunasema kipato cha bila kufanya nini? Kufanya kazi. Inaweza kuwa sehemu nzuri. Yaani hebu imagine unaweza kusave 100,000, chukulia mfano 100,000 kila mwezi. Kwa miezi 12 unakuwa na milioni 1 na 200,000, si ndio? Kwa miaka 10 milioni 12. Kwa miaka 20 milioni 24. Sasa haitakuwa milioni 24 kwa sababu itakuwa imeaccumulate ile faida. Sawa? Na faida yao kwa wale wana mahesabu wanajua compound interest. Yaani faida nayo inazaa nini? Inazaa faida. Kwa hiyo haitakuwa milioni 24. Nitawaelekeza ukiweza kupata ile app, kuna calculator unaweza ukaingiza pale ikakuonyesha kabisa kwamba ukisave 100,000 moja kwa miaka 25 utakuwa umetengeneza faida kiasi gani na total amount. Unaweza ukaiona. Ni hela nzuri. Na baada ya hapo unaweza ukaamua sasa ukawa unalipwa gawio. Hebu chukulia sasa kwa miaka 15 umetengeneza milioni 30. Sasa baada ya miaka 15 unataka ulipwe gawio. Maana yake kama unapata 1% ya milioni 25, maana yake kila mwezi unapata 250,000. Unaona?
Ambazo 250,000 hicho kitakuwa ni kipato ambacho wewe utakipata kwa maisha yako yote, so long zile hela ziko pale na hela yako iko vile vile. Kwa hiyo unaweza kuwa umejitengenezea kipato cha nini? Cha ziada ambacho kinakuja pasipo wewe kufanya kazi. Na hiyo ndio faida ya uwekezaji, kwamba unatengeneza kipato nje ya kipato kile ambacho ni cha kawaida cha wewe kukutumikia. Sasa kwa wale ambao wanaajiriwa, maana yake unapoenda kustaafu ni kweli utakuwa na NSSF, si ndio? Lakini utakuwa umejitengenezea NSSF nyingine. Kwa hiyo utakuwa unapata kutoka kwenye uwekezaji, unapata kutoka NSSF. Unaweza kujikuta unaishi maisha yale yale ya utumishi. Na wapo ambao tuliwapa hii elimu walipostaafu wamefanya hivyo. Mmoja ni mwalimu, ameambia mshahara anaopata anawazidi, yani kila anachopata wakati afanye kazi anamzidi mwalimu aliyeko kazini. Kwa hiyo unaishi, unakuwa umefikia uhuru wa nini? Wa kifedha. Umestaafu ni kweli, kwa hiyo huna burning issue kwa sababu kipato endelevu kinakuja. Kwa hiyo ni swala la msingi sana. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hizi kanuni. Na hizi kanuni wewe hizi ni kama mwongozo tu. Wewe unaweza kuadjust kadri unavyoweza. Na kama ambavyo tulijifunza tulisema earn as much as you can, yani tengeneza fedha kwa kadri unavyoweza, lakini save kwa kadri unavyoweza. Kwa hiyo limit isiwe 20%. Ukiweza kusave 40%, maana yake ndivyo unajitengenezea mazingira mazuri ya kutengeneza uhuru mkubwa wa nini? Wa kifedha na kutengeneza utajiri. Lakini kama nilivyosema, kuyaishi haya yanahitaji kufanya nini? Kujikana nafsi. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Na kanuni ni moja tu. Yaani kabla hujanunua jiulize, ninahitaji? Yaani usinunue kwa msukumo, usinunue kwa mhemko. Yaani una 300,000 mfukoni, umekutana na mtu anauza kiatu 20,000, mbona ni bei rahisi, unanunua. Swali ni kwamba ulikuwa unahitaji kiatu? Kama ulikuwa unahitaji, huo ni upotevu wa mali, si ndio? Kwa sababu ukinunua kiatu hakitazalisha, kitakaa hapo ndani. Lakini 20,000 ungeiweka umewekeza, ingezaa. Unaona tofauti hiyo? Kwa hiyo tuweke msisitizo kwenye kuwekeza na sio kwenye kununua. Na ndio maana tunasema ukinunua unachokihitaji, usichokihitaji leo, kesho utauza unachokihitaji. Yaani kesho utaenda kubeba zile sofa ulizonunua pale ndani, unauza. Ulinunua 500,000 utaziuza 100,000. Kwa sababu una shida na huna hela. Lakini ukiweza kutunza akiba na kuwekeza, unajua ndio maana matajiri wanazidi kuwa matajiri. Yaani ukiwa pale mtaani kuna mtu unamuona kabisa ana uwezo mkubwa. Hujai kumuona anakopa kwa mtu wala nini. Ukipata shida si ndio unaenda kwake. Na ukifika kwake unasema bana, na mbuzi wangu nina shida nauza. Unadhani atakupa bei ya soko? Unauza, atakuuliza unauza shilingi ngapi? Nauza 25,000. Anasema mimi sihitaji mbuzi. Ila ana hela. Ila hahitaji nini? Hahitaji. Ila wewe una shida. Atakwambia kama ni 15,000 naweza nikakupa. Na wewe unahitaji la 10,000. Si umeshamuuzia 15,000 mbuzi. Baada ya 25,000. Yeye atamweka pale, siku mtu akija anahitaji mbuzi atamuuzia 30,000. Kwa sababu yeye hahitaji kuuza mbuzi wake. Ila wewe ndio unamhitaji mbuzi. Sasa ndio maisha yalivyo ya kiuchumi. Kwa hiyo ninachotaka kuwafundisha ni nini? Ukitaka kufanikiwa kwenye ulimwengu huu, heshimu keshi, kuwa na keshi, sio vitu. Heshimu kuwa na hela. Heshimu kuwa na hela. Mwaka fulani nilinunua shamba eka 4 na nyumba kule Ilindi milioni 4. Kimsingi ilikuwa na thamani ya milioni 12. Unaona? Kwa hiyo mtu amekuja ana shida na milioni 3, anataka mimi ninunue nyumba ya milioni 12, na mimi sijapanga kununua nyumba ya milioni 12. Nikamwambia mimi sihitaji. Kwa hiyo akahangaika, akahangaika, mwisho wa siku akaja, bwana naomba tu unisaidie. Kila mara anapokwenda mtu ananiambia atanilipa milioni moja moja. Nikamwambia kama una milioni 4 wewe nipe. Nikamwambia sasa nikikupa milioni 4 hizo zilizobaki mimi natoa wapi? Na mimi sina mpango wa hiyo nyumba. Akasema mimi nakuuzia milioni 4 ili nitatue tatizo langu. Nikaona ni faida sasa milioni 4, kitu cha milioni 12 kwa nini sinunue? Na Na akaleta, mkaja na mke wake na wazazi wake mashahidi, si ndio? Tukaandikishana pale na viongozi wa mtaa, nikampa milioni 4, nikachukua hilo shamba. Unajua wiki mbili mtu alikuja ananiambia ananipa milioni 15. Nikamwambia siuzi. Analihitaji. Nikamwambia ukinipa milioni 100 nitakuuzia. Na angenipa milioni 100 ningekupa. Na nawaonyesha tu thamani ya kuwa na nini? Na hela. Kwa hiyo acha kuvaa kuwa na manguo yamejazana kwenye kabati. Yaani ukisikia tajiri, wanasema fulani ni tajiri, hawaangalii nguo alizo nazo, hawaangalii viatu alivyo navyo, hawaangalii chakula anachokula, wanaangalia fedha zake zilizoko kwenye mzunguko wa kuzalisha, ndio unaitwa utajiri. Ila wengi tumejidanganya, tunadhani utajiri ni kuvaa shati ya bei mbaya. Huo ni umasikini. Utajiri ni kuwa na nini? Na keshi. Kwa hiyo zingatia kutengeneza cash flow, mzunguko wa hela wa uhakika. Na tukiliweza hilo, tutakuwa tumetoka kwenye umasikini, na kwa kweli hata kazi ya Mungu itasonga mbele. Unajua leo kazi ya Mungu haisongi mbele kwa sababu wengi wetu tumejidanganya kwamba sisi ni nani? Ni masikini. Kwa hiyo kanisa la Mungu linapopanga mipango yake ya utume, hakuna anayetoa. Kila mtu kanisani anasema yeye ni masikini, ila ana mabegi ya nguo yamejaa na makabati yamejaa nguo, ana sendo za kutosha. Ila mchango kwa ajili ya utume, yeye ni nani? Yeye ni masikini. Sasa hii elimu tukiielewa vizuri, kila mshiriki wa kanisa la Mungu akaweza kuwa na utaratibu wa maisha wa mpango, kila mmoja atachangia kazi ya Mungu na kazi ya Mungu itaenda kwa uzuri sana. Unajua mwaka huu tuna net event, si ndio? Njombe net event inagharimu shilingi ngapi? Zaidi ya milioni 400, si ndio? Milioni ngapi? 400. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania linakadiriwa kuwa na waumini, Pastor, mnaweza mkanisaidia, anakadiriwa ngapi?
Milioni 24.
Milioni 24. Hebu fikiria wewe watu milioni 24 kufanya effort ya mtandao hiyo ya kurusha milioni 400, wanafanya moja kwa mwaka. Hivi milioni 25 kama kila mtu angetoa 2000 tu ni milioni 500, si ndio?
So sorry, hiyo ni takwimu ya kiulimwengu, milioni 24, 23, 23, 24.
Nazungumzia Tanzania.
Kwa Tanzania ni milioni 2 kuelekea 3.
Sasa chukulia milioni 2. Tuchukue tu milioni 2. Sasa milioni 2 kila Mtanzania Mwadventista Msabato angetoa kwa mwaka shilingi 5,000.
Yeah.
Fanya hesabu rafiki yangu. 5,000 mara milioni 2 ni shilingi ngapi? Yaani hapa nataka kuonyesha umasikini unavyoathiri kazi ya Mungu. Halafu ndio uone Mungu atakavyo tuhukumu siku hiyo. Yaani uzembe unaofanya Mungu atakuona. Umepata shilingi ngapi? Milioni 100, haiwezi kuwa milioni 10 wewe. Bilioni 10. Sasa bilioni 10 si kila mwezi tungekuwa tunafanya net event. Eti si kila mwezi tungekuwa tunafanya net event. Kila mwezi. Kila mwezi mahubiri yanaruka. Tunahama tu Njombe, wapi? Lakini kwa sababu ya umasikini tuliochagua kuutengeneza wenyewe kwa mtindo wa maisha, tumekwamisha kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Hivi unadhani majina yaitwapo utaitwa? Na kuuliza utaitwa? Ninachotaka kuambia ni nini? Haya ni mambo yaliyozungumzwa. Ukisoma Nuru Safarini imeeleza vizuri sana. Soma Mashauri ya Uwakili na vitabu vingine vimeyaeleza haya vizuri kabisa. Jamani, tubadilishe mtindo wa maisha. Tuishi kwa malengo. Live for purpose. Yaani usiishi tu kwa sababu uliishi. Yaani mwisho wa siku historia yako isije kaandikwa ulizaliwa tarehe fulani, ukakua, ukaoa, ukazaa wa kike na wa kiume, ukafa. Historia yako ionyeshe mambo makubwa ulioshiriki kusaidia jamii, kanisa na kazi ya Mungu. Mungu atubariki.
Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunalihimidi jina lako masaa ya asubuhi. Umekuwa pamoja nasi, umetupatia fursa ya kuwepo katika mkutano huu wa mini retreat. Bwana, tunakushukuru sana kwa fursa hii. Lakini umetupatia neno lako kutoka kwa watumishi wako. Lakini umetufundisha mambo mengi juu ya maisha ya kiuchumi na namna ambavyo kwa uzembe wa kutotii maagizo yako tumeathiri kazi yako. Bwana, utusamehe. Lakini sasa kwa sababu umetukumbusha na kutuelimisha kupitia Roho wako Mtakatifu, akatuwezeshe kuyaishi haya tuliyojifunza, ili siku moja sote tukawe huru kiuchumi na kifedha, ili tukaweze kushiriki kwa mguso wa pekee katika kazi yako. Kipindi kingine kinapoendelea, tunakiweka mikononi mwako. Endelea kutubariki kwa kadiri ya mapenzi yako. Ni ombi letu katika jina la Yesu.